Mimi si mwana Yanga ila ni mwanamichezo ninayeamini kuwa bila Yanga imara hakuna soka imara Tanzania. Niliwaambia na wenzenu hivyo hivyo kwamba tunategemeana. Ndugu zangu wana Yanga, hakuna kipindi kigumu kilichonipa taabu kuongoza wizara hii kama kipindi kabla ya uchaguzi wenu wa hivi majuzi. Mzee Msumi na Mzee Akilimali ni mashahidi wangu, vikao vingi tuliofanya pamoja mpaka wakasema, waziri, sisi tunanyamaza, hebu jitahidi. Kwa kweli nimeshukuru sana. Mnajua si kitu kidogo timu yenye historia ndefu ya soka, tena soka ya mafanikio makubwa kama timu ya Yanga, maana Yanga imekuwa bingwa mara 27 katika nchi hii. Sasa timu hii ikiwa kwenye mgogoro wa uongozi ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo siku ya leo ni siku yangu ya furaha kwa nafasi yangu ya kuongoza michezo hapa nchini. Nimalizie kwa sababu nimeitwa hapa kumwinua Mheshimiwa Waziri Mkuu mgeni rasmi. Niseme mambo mawili madogo kwa kifupi sana. La kwanza, mimi ningeomba Watanzania tuamue kama tunataka kucheza soka tucheze soka, kama hatuwezi hebu basi tuache tucheze karata na michezo mingine. Haiwezekani kama Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alivyodokeza alipokuwa hapa, ukawa na ligi nzuri kwa ratiba kichaa inayokuelekeza leo uko Kagera, kesho uko Mbeya, kesho kutwa uko Mwanza, Mtondo umerudi Mbeya tena, Mtondogoo uko Mara. Huku ni kuchosha timu na kunaongeza gharama kubwa sana. Kabla sijaja hapa nilikuwa na kikao na ujumbe wa wataalamu kutoka UEFA. Nimeomba msaada na alikuwepo Kidao, katibu mkuu wa TFF, kwamba nadhani tunahitaji msaada wa kitaalamu kutengeneza ratiba ya ligi kuu na hata ligi ya daraja la kwanza. Kwa hiyo naomba kutumia kikao hiki kuwahakikishia wapenda soka Tanzania kwamba yaliyotokea hivi karibuni hayatarudiwa tena katika ligi. Lakini pili, mwaka huu tumeamua tuweke mbele sera ya taifa ya ajira. Sera yetu inasema kama unawekeza basi hebu wewe tuletee wataalamu kutoka nje watano tu, wengine watoe Tanzania. Yote ni kwa ajili ya kulea na kukuza utaalamu tulio nao ndani. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwaelezea wanayanga na wanamichezo wote nchini kwamba hata ukiweza kusajili wachezaji 100 kutoka nje watakaoruhusiwa kukaa ndani ya uwanja kwa mchezo moja ni wachezaji wanne wa nje watano tu. Na ili naomba niliseme mniangalie machoni. Hata usajili wachezaji 100 kutoka nje watakaoruhusiwa kwa mchezo moja hawatazidi watano, wabadilisha badilisha hao watano. Lengo ni kulea na kujenga vipaji vya ndani. Haitakuja kutokea Tanzania Tukawa na timu imara kwa mchezo wa wachezaji wote 10, hata wakitoka nje ni halali. Huo uhalali wa bandia tu, sio uhalali wa kweli. Na mimi naomba niwahakikishie nitalisimamia hili, pengine kesho nibadilishwe kwenye hii wizara. La mwisho, ndugu zangu, itakuwa mwiko tunavyoingia msimu unaokuja kwa timu yoyote ligi kuu isiyo na timu ya vijana kuruhusiwa kushiriki kwenye ligi kuu. Hii ni kanuni hatuifuati, naomba niwahakikishie tutaifuata safari hii. Kama nilivyosema mwanzoni, tuamue kucheza soka ama tuache kucheza soka, tucheze karata na michezo mingine. Yanga oye!